Wamisri wangewaua jangwani, kwa sababu jangwa wanaweza kukimbia kwa miguu na ile wanaweza kupita kisayansi. Sasa yeye Mungu akataka sasa wapitishe kinyume cha sayansi ili wajue kwamba yeye ndiye aliyefanya bahari na vyote. E Bwana we, walipoinua macho wa Israeli, walipoona Wamisri, Biblia inasema wakalia, maana wale jamaa walijiandaa kuwameza. Walichukua magari 600, hayo ni ya jeshi tu. Halafu wakawaambia, na ninyi matajiri wote wenye magari, chukueni magari twende. Mungu aliwafilisi wa Misri, haijawahi kutokea. Nikwambie mwanangu, usijali unayoyapitia, jali aliyekuita yukoje. Sema amina. Jali aliyekuita yukoje, sije ukatetemeka na vimiungu vya kipumbavu na viuchawi tu, vifuga majini, vifuga misukule vinakuhangaisha pale mtaani mpaka unatetemeka, unasema mimi sijui mwaka huu nitaishi au namna gani. Wewe Mungu wetu hatetemeshwi, yeye ni yote katika yote. Pigia makofi baba yangu wa mbinguni, sema amina. Cha kujali amekuita mtu wa aina gani, ni Mungu gani? Walitekewa sana, wakapiga kelele. Wakati huo mwenzao Musa wala hata kufikiria. Ndipo sasa wasomi kama akina Kora na wenzake wengine wakiwemo na akina Miriam dada zake wa Musa wakasema, nyi Musa alikuwa msomi, alisoma na mtoto wa mfalme Farao alikuwa Ramesses, na yeye alikuwa mwana wa kitabu zaidi ya Ramesses, kiasi kwamba angebakia pale walitaka kumtawaza akifa tu Farao naye ashike ufarao, maana zilikuwemo. Ndiye anayeandika vitabu vya historia tangu kuumba mbingu mpaka mwisho. Anaandika, anayeandika nyuma ya mambo, anakokotoa nyuma ya mambo kabla hakija kuwepo kitu, anaandika ni Musa huyo. Lakini siku ile nakwambia, wale wasomi hawakuiamini elimu ya Musa, walianza kuishakia elimu ya Musa, wakasema Musa amekwenda Afrika kule kwa mchungaji yule. Tena mchungaji yule alikuwa mchungaji wa roho za watu. Unamkumbuka mkwewe Musa? Unamfahamu? Alikuwa anaitwa nani? Yethro. Yethro alikuwa kuhani wa Midiani na ana mifugo pia. Kuchunga na kutajirika na kufuga hakujaanza leo, maadamu inakusaidia mali hiyo kufanyia kazi ya Mungu. Sasa akamuoza na binti yake, na Mungu akamkuta akichunga watu. Wanatheolojia wanasema kwamba hilo nalo lilikuwa darasa lingine Jangwa la kuchunga mifugo ili aje wachunge watu. Ila kwa kuwa Musa alikuwa ameshakutana na Mungu face to face, sauti kwa sauti, hakuwa na mashaka kama mimi hivi. Unajua mimi hivi, nyinyi mseme tu mlie sana, mtakuta mimi nacheka tu, maana ninamjua anayenipeleka. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kuhakikishia wewe ambaye una mashaka na hicho ambacho kimekuwa kikikutesa, hutakiona tena.